Shalom msikilizaji wetu, leo tunakwenda kumtazama mama huyu ama kumsikiliza binti huyu ambaye alikuja hapa Ebenezer Gospel Church kwa Nabii Elisha Muliri akiwa na tatizo ya kutokuongea, pia miguu yake kufa ganzi, pia akili zake zilikuwa kama zimemruka, maana alikuwa anachukua kisu anataka kumchoma mwanaye wa kumzaa mwenyewe na alikuwa hataki kabisa hata kumshika. Lakini baada ya maombezi Mungu amemtendea, Mungu wa Nabii Elisha amemfungua, sasa anaongea na sasa anaweza kumshika mtoto wake na kumnyonyesha. Kila kitu kiko hapa kwenye matukio, mtazamaji wetu, hebu fatana na mimi kutazama muujiza ambao Mungu wa Nabii Elisha Muliri ametenda.
Kiguu kinampa ganzi mwili mzima, na kama nilivyokuambia, tokea leo, tokea asubuhi hajaongea na mtu wote,
Kwa hiyo ina maana amekata kauli, kakata kauli toka asubuhi, na nimeona anashindwa kutembea yeye mwenyewe mpaka mumsaidie, mpaka ashikiliwe.
amekata kauli tokea asubuhi mpaka ashikiliwe.
Ina maana nguvu ya kutembea hana,
Ana kajilizia lile ganzi, yani kutoka huku kwenye miguu mpaka hapo,
hawezi kutembea peke yake.
yani hata kutembea tembea na ukuta.
Sema nabii.
Nabii.
Jambo la pili naloweza kulifanya ni kumpa nguvu kwenye miguu yake, aanze kutembea hata kukimbia. Katika jina la Yesu ninaamuru miguu yako ipate nguvu, na anayekutesa, anayetaka kumaliza uzao wa tumbo lako awe kiwete yeye kuanzia sasa. Pata ukimbia.